Naam, habari za wakati huu, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Mzozo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, watu wengi wamekuwa wakizungumza ya kwamba wanajeshi wa Kongo ni moja kati ya wanajeshi ambao ni wadhaifu sana, lakini pia wengine ni wanajeshi ambao ni ndumila kuwili. Lakini pia baada tu ya waasi wa M23, wanajeshi wengi wa Kongo walikimbia, yani waliwaogopa waasi wa M23, hivyo wakalazimika kuacha kuweka silaha chini na kukimbia, na waasi wa M23 kirahisi zaidi wakafanikiwa kuuteka mji wa Goma, huku maelfu ya watu wakikimbia makazi yao, lakini pia watu zaidi ya 3,000 wakiuawa kufuatia vita ambavyo vilitokea baada ya waasi wa M23 kuuteka mji wa Goma. Leo mamlaka ya Kongo itawahukumu wanajeshi wasiopungua 75 ambao walikimbia katika vita dhidi ya waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda katika eneo la Kivu Kusini kwa kusababisha vurugu dhidi ya raia, pia ikiwa ni pamoja na mauaji na uporaji, ofisi ya mwendesha mashtaka wa kijeshi ilisema Jumapili. Wanajeshi wengine watahukumiwa kwa kufanya makosa ya kiuhalifu, uporaji, lakini pia pamoja na mauaji, huku kukiwa kuna ripoti za matukio ya ubakaji. Wanajeshi wa Kongo wakishutumiwa kwa kutenda makosa hayo baada ya kuwakimbia waasi wa M23. Wengine walikuwa wakifanya vitendo vya kiharifu. Umoja wa Mataifa umeripoti ukiukwaji mkubwa ikiwa ni pamoja na mauaji, ubakaji wa genge na utumwa wa kingono kufuatia kuingia kwa waasi wa M23 mwishoni mwa mwezi wa kwanza na hatimaye kuuteka mji mkuu wa Goma mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wapiganaji wa M23 waliingia katika mji huo ambao kwa sasa uongozi wa M23 umetangaza serikali yake katika mji huo wa Goma, na rais wa Kongo akitaka mara moja hao waasi wa M23 kurudisha mji wa Goma katika udhibiti wa serikali. Kufuatia mkutano wa jumuiya mbili kwa pamoja SADC na EAC kupitia mtandao, rais wa Kongo alizungumza takwa hilo na kutaka waasi wa M23 kuachia mara moja mji wa Goma ambao tayari upo chini ya udhibiti wao kwa udhibiti wa serikali. Kongo haijatoa maoni yoyote kuhusu ripoti zinazohusu wanajeshi wake, lakini ilitoa wito kwa Umoja wa Mataifa kuchunguza ukiukaji unaolaumu waasi wa M23 pamoja na Rwanda, huku jeshi la Kongo na serikali yake kwa pamoja hawajatoa maoni kuhusu wanajeshi wa Kongo kuhusika katika makosa ya ubakaji pamoja na uporaji. Rwanda ambayo inakanusha kuunga mkono kundi hilo imekataa kuwajibika kwa lolote kupitia rais wake Paul Kagame katika mkutano wa pamoja wa jumuiya ya SADC pamoja na EAC. Rais wa Rwanda Paul Kagame alisema kwamba Rwanda haihusiki na chochote kinachoendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini hawatakaa kimya kuona Kongo kila linalotokea katika jamhuri hiyo imekuwa ikiitaja Rwanda kama ndiyo mhusika mkuu wa migogoro ambayo inaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini pia rais wa Rwanda Paul Kagame akasema kwamba kinachoendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni vita vya kikabila, hivyo kinachohitajika ni makundi ya waasi wakiwamo M23 pamoja na serikali ya Kongo kukaa chini kwa pamoja na kuzungumza namna gani ya kumaliza mgogoro ambao unaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Licha ya kutangaza kusitisha mapigano kwa upande mmoja, waasi hao wameendelea kusonga mbele kuelekea kusini katika mji mkuu wa Bukavu, na tumeshuhudia pia wakiwa njiani wameuteka mji mwingine muhimu wa uchimbaji madini wa Nyabibwe. Hii ni taarifa kubwa, wanajeshi wa Kongo ambao walikimbia waasi wa M23 na kuwaacha wakiuteka mji wa Goma kuhukumiwa. Hii imekuwa ni moja kati ya taarifa kubwa siku ya leo kwa hiki kinachoendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuhusu wanajeshi hao ambao watahukumiwa kwa kuwakimbia waasi wa M23 wakati walipoivamia Goma. Wanajeshi wasiopungua 75 kwa kuwakimbia waasi wa M23 ambao wanaungwa mkono na Rwanda katika jimbo la Kivu ya Mashariki ya Kivu na kuwa Na kuwaacha wao kufanikiwa kuuteka mji wa Goma. Tuachie maoni yako, lakini mengi zaidi tutaendelea kuhabarishana hapa, na kwa habari mbalimbali hakikisha ya kwamba muda wote upo karibu nasi.